Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu, lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamee wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tutajifunza siri nne za Yesu Kristo katika Injili ya Yohana sura ya 16. Tutaanza na siri ya kwanza. Mauaji ya wanafunzi wa Yesu ni ibada ya Shetani. Yohana 16 mstari wa kwanza hadi wa 4. Maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa. Maneno haya aliyazungumza nani? Ni Yesu Kristo. Watawatenga na masinagogi, na saa yaja atakapozania kila mtu awauaye ya kuwa amtolea Mungu ibada. Na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Nani huyu anazungumza? Ni Yesu Kristo. Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia. Nini cha kujifunza hapa? Unabii huu wa Yesu ulitimia mapema sana. Ukiua mtu anayemwamini Yesu Kristo anayeitwa kafiri, umemtolea Mungu ibada. Maana yake ni nini? Ibada ile ni ya shetani. Maana shetani yeye ni wa visasi na muuaji toka mwanzo. Hivyo kila siri iliyofichwa na Ibilisi shetani itakuwa wazi, na mpaka sasa iko wazi. Hakuna mtu atakayefanya jambo gizani na likadumu, kwa sababu katika nyakati hizi nuru ya Yesu Kristo imeongezeka maradufu ulimwenguni, na majira haya ni majira ya lala salama. Baada ya hapa unyakuo utakuja. Kumbuka jambo hili, usisahau hata siku moja. Yesu ni upendo na shetani ni chuki. Usisahau jambo hili. Pale pote palipo na vita kuna shetani, bila kujali kuna Ukristo, kuna Uislamu. Pale pote palipo na vita shetani yuko pale. Ili tupate kufahamu na kuacha matendo ya vita, unafiki, usengenyaji, ugomvi. Yesu hakufundisha hayo. Yesu hakunena hata jambo hilo. Yesu mwenyewe ni shuhuda, kwa sababu alitendwa dhambi na watu aliowalisha, aliowaponya, aliowafundisha siri ya ufalme, lakini bado Yesu Kristo alienda mbele zaidi, akaenda akasema, E Baba, uwasamehe maana hawajui walitendalo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu wa Yesu ananena, ole wake yeye anayesikia ushuhuda huu na kujua maasi na kujua ukweli wote, lakini bado anaendelea. Atatamani asingezaliwa siku ya mwisho. Siku yaja, siku yaja, atatamani asingezaliwa, kwa sababu Yesu Kristo alipokuja akaelekeza yale mambo, ni sawa na kwamba tumempinga Mungu, tumempinga Roho Mtakatifu. Maana yeye Yesu Kristo ndiye aliyepewa mamlaka ya kuja kuhukumu ulimwengu, kwa sababu alishinda vita. Kwa hiyo nyakati hizi ukishajua umeenda OP, inawezekana dini yako inafundisha kuabudu sanamu, ulikuwa hujui. Inafundisha ugomvi, ulikuwa hujui. Unapoipata hii nuru bila kujali dini zetu hizi, maana kila dini ukifuatilia ina mapungufu yake. Hakuna dini hata moja ambayo imekamilika. Uende kwa Waislamu ni vurugu, ndio giza kubwa sana. Uende kwa Waroma napo giza ni kubwa sana, wanaabudu sanamu. Ukienda kwa Wasabato napo giza ni kubwa sana. Sabato ni bora sana, lakini bado kuna vyakula wamewafungia watu wasivile, wakati Yesu alisema vyote vyakula alivitakasa. Ukienda kwa Warokole napo ni giza. Kwa hiyo nyakati hizi mabadiliko ambayo nuru imemulika kila kitu ambacho kiko wazi, ni wakati wa kutubu na kubadilika ili tumwelekee Yesu Kristo katika agano lake aliloliweka imara, ili tupate Kupona, tusije tukaikosa mbingu. Hivyo tubu leo usikiapo na kujua ukweli wote. Usianze kubishana na Mungu, usianze kubishana na Roho Mtakatifu, usianze kubishana na Mungu, maana Roho Mtakatifu ni Yesu, Yesu ni Mungu. Utakapobishana naye unajiwekea maneno ambayo yatakuja kukuzuia kuurithi ufalme wa Mungu siku ya mwisho. Siri ya pili, kazi ya Roho Mtakatifu kwetu wanadamu. Yohana 16 mstari wa 5 hadi wa 15. Lakini sasa mimi naenda zangu kwa yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwendapi? Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwamba habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu ambaye ni Shetani amekwisha kuhukumiwa. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamuwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyonayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Nini cha kujifunza hapa? Asingepaa Yesu kwenda mbinguni, Roho Mtakatifu asingekuja ulimwenguni. Hilo ni sharti la kwanza. Yaani maana yake Yesu asingepaa kwenda mbinguni, Roho Mtakatifu asingeshuka ulimwenguni, yani duniani. Maana yake ni nini? Wakati Yesu yupo duniani, Roho Mtakatifu alikuwa mbinguni amekaa kwenye kiti cha enzi. Unaona, anamsaidia Yesu Kristo kumpasha habari ya kiti cha enzi cha Mungu kinataka nini atekeleze. Mfano mzuri, mwalimu mkuu awe nje ya kituo cha kazi na anatakiwa kutekeleza majukumu ya ofisi nje ya kituo. Kitu ambacho anatakiwa kipate mkuu huyo anapokuwa nje ya kituo cha kazi, anatakiwa apate msaidizi. Msaidizi huyo anaweza akawa amemwachia ofisi. Pale anapotaka kutekeleza majukumu yuko nje ya kituo cha kazi, taarifa zinatakiwa zifike sehemu, na yeye huyo mkuu hizo taarifa alipo pale, maana yake hana maana, hawezi ukashika kila kitu. Inapaswa awasiliane na mkuu msaidizi, amtumie taarifa hizo, baadaye azitimize, azitende, kwa sababu ana mamlaka. Ndivyo alivyofanya Roho Mtakatifu akiwa mbinguni. Alimtumia kila neno lililo sahihi ili alitende. Alipoulizwa alituma Roho Mtakatifu akajibu kwa ufanisi. Alipotegwa maswali Yesu Kristo alituma neno, Roho Mtakatifu akampa Yesu Kristo. Kwa hiyo pale Yesu Kristo alipopaa tena kwenda mbinguni, walifika wakabadilishana. Roho Mtakatifu akashuka duniani, akaja kuja kuweka usaidizi tena. Maana yake kila kitu ambacho Yesu Kristo anataka akinene huko kinashuka huko, Roho Mtakatifu anakisambaza kwa watu wake ili kumsaidia Yesu kazi ambazo alipaswa awepo mpaka sasa hivi Yesu Kristo, ili kuhubiri ulimwengu toba na ondoleo la dhambi na mwisho wa siku uponyaji. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ananena mpaka leo na watu, na sasa hivi Roho Mtakatifu ametapakaa pande zote, sehemu zote, ulimwengu wote. Watu wameshaanza uvumbuzi wa kutafuta namna ya kuhama sayari hii, kiasi kwamba wanafikiri labda wakihama hii dunia kule wanakoenda labda watakutana na kwamba kuna Mungu mwingine. Rahasha! Nakwambia Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya ulimwengu, na ulimwengu ni mkubwa kuliko dunia. Yohana 3 mstari wa 16 inasema wazi sana, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie, ili asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana yake utaenda sayari ya tatu, ya nne, ya ngapi, Huko utakutana na Roho wa Mungu, maana Yesu yuko mpaka sayari usiyoijua wewe katika utaalamu wa macho yako. Hivyo Roho Mtakatifu kushuka duniani kumsaidia Yesu Kristo ndipo chanzo cha jina la Yesu, jina la Emanueli. Maana yake Yesu ni Mwokozi, Emanueli ni Mungu pamoja nasi. Maana yake Roho kushuka duniani alishushwa na Yesu Kristo ambaye ndiyo Emanueli ili kutupatanisha sisi na Mungu. Maana yake Mungu tuko naye mpaka sasa hivi katika ulimwengu wa roho, katika dunia hii ya leo, isipokuwa bado kuna wachache wanatafutwa waingie kwenye ufalme wake ili wasije wakaangamia siku ya mwisho. Muda unayoyoma, saa zinakatika, kila kitu kimeshafungashwa na vitabu vya hukumu malaika wanavikusanya, wanavifungasha kwa ajili ya parapanda. Maana majira yaliyopo ni machache sana kuliko tulikotoka. Tunakoenda sasa hivi ni karibu kuliko tulikotoka kwa Adamu na Eva. Tukianza na Adamu na Eva ni mbali sana. Masaa yamekatika, ni nyakati za kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Tukatii sauti ya Mungu, tukatii sauti ya Yesu, tukatii agano jipya la milele ambalo lililetwa na Yesu Kristo mwasisi. Ili agano la kale limepitwa kwa sababu lilifeli. Maana kuna watu aliowapa challenge Yesu Kristo walioshika amri 10, akawaambia uzeni vitu vyenu mnifate, wakafeli, kuonyesha kwamba hata zile amri 10 hizi za agano la Torati haziwezi zikakusaidia kurithi uzima wa milele, maana hazina upendo ndani yake, bali zinatimiza matakwa ya sheria, lakini upendo haupo. Kwa hiyo agano jipya ni bora zaidi, ni bora zaidi. Agano la kale litabaki kama rejea tu kutufahamisha, lakini agano la kale sio wakati wa kulitumia tena, ni msingi tu wa kutusaidia kwamba tumetoka huku tunaenda huku. Siri ya tatu, huzuni yetu tunaomwamini Yesu kubadilika kuwa furaha ya milele. Yohana 16 mstari wa 16 hadi 24. Bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hilo asemalo bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona, na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba? Basi walisema, neno gani hilo asemalo hilo bado kitambo kidogo, hatujui asemalo. Yesu akafahamu ya kwamba wanataka kumuuliza, akawaambia, ndilo hilo mnaloliuliza, na kuwa nalisema bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Amini amini nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mwanamke azaapo yuna huzuni, kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtoto ulimwenguni. Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapewa, furaha yenu iwe timilifu. Nini cha kujifunza? Huzuni yetu kuuawa kwa Yesu ndiyo furaha yetu ya ukombozi wa ulimwengu. Huzuni yetu ya kusimangwa tunaomwamini Yesu ndiyo furaha yetu baada ya masimango. Lakini Waswahili pia wanasema kwamba baada ya dhiki ni faraja. Maana yake Yesu aliongea kwa mithali maneno haya na walikuwa wajayaona, lakini baada ya muda mfupi waliyafahamu dhahiri, kwa sababu waliyaona kwa macho na vitendo pia. Siri ya nne, kunena kwa Yesu kwa mithali kunathibitishwa na Roho Mtakatifu. Yohana 16 mstari wa 25 hadi 33. Hayo nimesema nanyi kwa mithali, saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba. Kwa maana Baba mwenyewe awapenda kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi, na kusadiki kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Nalitoka kwa Baba, mimi nimekuja hapa ulimwenguni tena na uacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Basi wanafunzi wake wakasema, tazama sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote.
Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Yesu akawajibu, je, mnasadiki sasa? Tazama saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Nini cha kujifunza hapa? Wakati Yesu anawaaga, maana aliwaandaa, maana alijua kabisa kwamba sasa muda umeshafika, muda wowote mimi nitaenda kwenye kutakasa ule mti uliolaniwa kwa mkono wa Musa katika Torati, naenda kuutakasa ili uwe ukombozi, kwa sababu neno aliloliachilia kipindi cha Musa, shetani alipita katikati akaja akalitumia. Na ujue unapopata maono ya Mungu yapime yote maneno kupitia andiko. Usipoyapima ujue kuna shetani anaweza akapitisha neno pale. Maana maono yote yanatoka kwa Mungu, kwa mtumishi wa Mungu, lakini yakiwa yanasafiri yanafika kwa mlengwa ili akayatoe, shetani pia huwa anatamani kuingiza maneno yake. Hivyo ni lazima ujikane na kuomba nguvu ya Mungu iwe kubwa kabisa, ili upate kushuhudia ile kweli, usije ukaingiliwa na kirusi chochote. Uzuri Yesu Kristo baada ya kuona maneno sisi tumeshindwa kuyatumia ipasavyo, alibidi ashuke, akaja akatengeneza injili nne tu za nguvu, na hizo injili nne za nguvu ndizo zitakazokuja kuhukumu ulimwengu. Hakuna injili nyingine nje na pale. Hivi vitabu vingine vya ziada kwenye Agano Jipya ni vitabu vya ushuhuda na safari ya ukombozi. Kama kitabu cha Ufunuo ni habari jinsi itakavyokuwa, lakini injili nne ndizo zitakazohukumu ulimwengu. Kwa mtu ambaye amezisoma injili nne akaiva, maana yake yule tayari ana uzima wa milele, kwa sababu atatembea na neno la Yesu Kristo kwa roho na kweli, na hawala hataenda nje. Kwa hiyo maneno haya aliyasema Yesu Kristo kudhibitisha ulimwengu kwamba anaenda kwa Baba na alitumwa na Baba kuja ulimwenguni, kuja kuleta agano la milele ambalo mpaka sasa hivi linahubiriwa ulimwenguni kote na watu wanashuhudia matendo makuu kudhibitisha Yesu yu hai na Roho Mtakatifu anapiga kazi yake ili kudhibitisha yote. Maana Roho Mtakatifu alitwacha Yesu na bado Roho Mtakatifu anafanya kazi ulimwenguni ili kutenda kazi ya Mungu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.